Pale. Kwa hivyo a genuine call is not waking up. Kwa hivyo a genuine call ama wito wa kweli si ile tunaamka siku moja tunasema nataka kuwa mhubiri, nataka kuwa apostle, kwa maana kila title ujue iko na gharama yake, ama kila title kuna zile vita ambazo utapigana. Kwa hivyo usione atumeitwa atumejiita apostle udhani ati it is a walk in the park ama tu ni kutembea kwa urahisi. Hapana, hiyo title inakujanga na gharama yake ama inakujanga na mapito yake. Kwa hivyo wengi wanataka title ama wengi wanataka mwito ama wengi wanataka kuitwa apostle, lakini hawajui ile gharama ama hawajui zile vita ambazo zinatokana mahali pale. Na ukiangalia katika 2 Timothy 1:11 to 12 inasemaje? Huyu ni Paulo: To which I was appointed a preacher, an apostle and a teacher of the Gentiles. For this reason I also suffer this. Kwa hivyo hapa kwa hivyo mchungaji anasema kwamba kwa ajili nilichaguliwa kuwa mhubiri, nilichaguliwa kuwa mtume, nilichaguliwa pia kuwa mwalimu, lakini nilivumilia haya yote. Kwa hivyo kila mwito iko na gharama yake, ama kila mwito kuna zile vita ambazo unazopitia. Kwa hivyo usifurahi sana kwa maana unaitwa pastor, unaitwa apostle ama unaitwa jina ingine ama evangelist, jua kwamba hiyo title inakuja na uzito wake ama inakuja na gharama yake ama inakuja na vita zake. Kwa hivyo John 15:16 inasemaje? You did not choose me, but I choose you and appointed you that you should go and bear fruit. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba wito hauanzi na mwanadamu, wito unaanza na Mungu wakati amekuita. Kwa hivyo kabla pia hujazaliwa, kabla Mungu pia kabla pia wazazi hawaku yani